Dunia ya yumba yumba kama wimbi la bahari. Dunia ni kama jumba la anasa furifuri. Dunia itakufumba ukosapo tahari. Dunia kama bahari, hadhari itakutosa. Dunia kwa mtazamo ina umbo la mkonge. Dunia wema haumo, tahadhari sikukenge. Dunia uwi umo wenye mithili yange. Dunia ni msumeno yakata mbele na nyuma. Dunia kimulimuli yajipamba kwa uzuri. Dunia taka akili mja kuitafakuri. Dunia bila akili itakutia kabari. Dunia kitendawili huenda itakutaza. Dunia si kumbatile ukaifanya rafiki. Dunia sing'ang'anile ukaiga halaiki. Dunia siegemele, dunia si dhihaki. Dunia mti mkavu, mwanadamu si lemele. Dunia umbo duara, siifanyie makeke. Dunia kama mpira, uijue mwanzo wake. Dunia ina hasara, enyi waume kwa wake. Dunia kigeugeu, ina mwigo wa lumbwi. Dunia kiichezea, itakutia skuli. Dunia itakuzomea, hata ukiwa rijali. Dunia haitanywea, au ifanye dhalili. Dunia ni kama mwamba, vishindo kuvihimili. Dunia sio magugu na kuonya anfari. Dunia kwa wasikivu, mambo huendea shwari. Dunia sio lemavu, kuweza kuiasiri. Dunia ni kama mavu, mjuzi wa kuhasiri. Dunia haina wema, imechagua ushari. Dunia si kama mama mwenye malezi mazuri. Dunia itakutoma ukosapo tahadhari. Dunia ni kama waume, kanyaga kwa tahadhari. Dunia ya kuhadaa kukuonesha amri. Dunia ina balaa, ichungue kwa uzuri. Dunia ukivaa, utaona yake shari. Dunia ni mchongoma, upande kwa tahadhari. Huu ni ushairi ulioandikwa na Mwalaa Mrange Nyanje kutoka Tunu ya Ushairi. Na maswali yaliyoulizwa ni mwanzo uweze kufafanua bahari ya shairi hili ukizingatia mpangilio wa maneno, ni kikwamba neno dunia limerudiwa kwa kila mshororo. Kutegemea mpangilio wa vina ni karaguni kwa sababu vina vya nje na vina vya ndani havifanani kamwe. Kwa vipande ina vipande viwili tangu mwanzo hadi mwisho, hivyo ni shairi la mathnawi. Taja tamathali tatu za usemi zinazojitokeza katika shairi hili. Kuna tamathali ambayo inajiita methali. Kwa mfano, dunia kama bahari. Dunia ni msumeno ya kata mbele na nyuma. Dunia ni mti mkavu. Hayo yote. Pia kuna tashbihi. Kwa mfano, dunia ni kama jumba la anasa furifuri. Pia lile neno anasa furifuri ni tanakali ya sauti. Pia kuna tashbihi, kwa mfano, dunia hui umo wenye mithili ya nge. Alafu ingine kulikuwa na takriri, neno dunia limerudiwa. Pia ukiangalia katika ubeti wa tatu, neno akili limerudiwa rudiwa kutoka ubeti mmoja hadi mwingine kwa ajili ya kusisitiza.
Eleza ujumbe unaojitokeza katika ubeti wa nne. Ubeti wa nne unasema dunia sikumbatile ukaifanya rafiki, dunia sing'ang'anile ukaiga halaiki, dunia siegemele, dunia sidhihaki, dunia mti mkavu, mwanadamu sielemee. Hapo unahitajika kwamba uweze kuwa mwangalifu, usije ukafanya usuhuba na dunia wala kuing'ang'ania ati unaiga halaiki. Haya, swali lingine, fafanua aina nne za urudiaji katika shairi hili. Kuna urudiaji wa neno, kwa mfano dunia. Urudiaji wa sauti, kwa mfano lili lili, mo mo mo, ili kuleta urari wa vina. Pia kuna urudiaji wa neno dunia ni kama, dunia ni kama. Alafu pia kuna dunia si kama, basi pale itakuwa ni epilosia. Eleza toni ya shairi hili. Inaonya, toni ya kuonya. Eleza umuhimu. Tambua nafsi nini katika shairi. Inaweza kuwa ni mzazi au mtu anayetoa usia au mama. Kwa mfano dunia si kama mama mwenye malezi mazuri. Swali lingine, tambua mfano aina mbili za uhuru wa mshairi zinazojitokeza katika shairi hili. Uhuru wa mshairi unaangalia idhini zilizotumiwa ili kufanikisha arudhi. Kwa mfano sielemele, ameongeza pale ni Mazda. Pia ameweza kutumia lugha ya kutohoa, kwa mfano itakutia skuli, na amefanya hivyo ili kuhakikisha kwamba amepata urari wa vina. Skuli ni neno la Kiingereza school ambalo limetoholewa. Pia ameweza kutumia lahaja, kwa mfano neno anfari. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na dhako Bikerobo. Asante na zaidi kushare, kusubscribe na pia kulike na comment pia pale chini niweze kuwasiliana nawe. Kwa heri.